Kuta watoto wako pale, akitaka anointi wa kwanza Mungu anamwambia no, wa pili no, mpaka saba. Samueli akauliza, kuna mtoto wako yupi ambaye hayuko? Akamwambia niko na mtoto wangu mmoja wa mwisho anaitwa Daudi, yuko malishoni. Akamwambia kwamba nendeni mkamwite. Na alipofika pale, Mungu akamwambia ndio huyu, mwagie mafuta. Bwana alimuita Daudi kwa sababu yeye alijua kwamba ataweza kupigana vita. Nataka nikwambie, Bwana amekuita wewe ndani ya familia yenu. Wewe ndio utakayesimama upigane vita vya familia yenu. Bwana amekuanoint wewe, hauko hapa kibahati mbaya. Wacha uzembe, wacha kusikia sauti za wanadamu, wacha kusikia sauti wanadamu wanasema nini. Uliza Mungu, unasema nifanye nini? Unaniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wataongea hivi, niko hapa hivi, niko kwa madhabahu, sina wengine mtaniongea. Nimekuombea hapo, nimemaliza, umebarikiwa, utaenda kukaa uongee. Unaweza kusema angalia leo jidera amevaa leo. I don't care about my dera. Mimi naangalia Bwana amenituma nini kwako. Haya, wewe. Wakamba usema ikana akue. Nitasikiza sauti ya Mungu, nitasikiza sauti yako, nitasikiza unanitukana, nitasikiza unanigombeza. I'm always positive. Ningekuwa nasikiza mambo ya watu, nisingekuwa mbele yenu siku ya leo. Ningesema hiyo kazi ya Mungu na ikae. Nikisikia umeongea nitasikia vibaya kwa sababu mimi ni mwanadamu bado. After there imetoka. Nikikuona nakwambia Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba umenisema, ninajua kwamba umenikalia kikao. Tena ninasimama na kuambia njoni niwaombee. Wakati wa deliverance, ishara na miujiza inatendeka siku ya leo. Uponyaji ni leo. Ninakuja na kuwekelea mkono na Bwana majeshi anajidhihirisha. Nimemaliza kile Mungu amenituma. I'm innocent. Nataka saa zote I'm always telling you. Is it share? Am I share my testimony or what? Nakumbuka nikiwa Mlaleo, mimi nawaambia pale kanisa ilikuwa Mlaleo. Pale nilikuja nikalalishwa. Mimi. Babangu huyu ndo aliniombea. Huyu ndo alinitoa kwa Uislamu na kaniweka kwa wokovu. Na sijawahi muacha. Na ninamwambia Mungu akiniambia nikuache dadi nitakuacha. Lakini sio wanadamu. Wewe utasikiza Mungu ama utasikiza wanadamu? Mimi naambia babangu every now and then, dadi kuacha wewe ni ngumu. Ninajua ulinitoa wapi. Na hakuniekelea mkono. Hakuwa anahubiri, mimi nimelalishwa hapo na leso. Wakati alipoita watu kuwahudumia, ndo mimi nilibebwa nikapelekwa. Sorry. Nikasongeshwa hapo mbele. Ilikuwa juu. Lakini alitamka, mimi nilipokea uponyaji. Hapo chini. I respect him, I love him. Mimi hata mimi namwambia dadi, kuna watu walikuja aliwalia kwa madhabahu wakataka kunitoa. Nikamwambia no. Sitoki. Mimi sijui hata naenda kufungulia kanisa nimwambie nini? Nina ufahamu. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa na ufahamu. Mimi najua babangu huyu ndio amenitoa hapa wakati nimedharauliwa, wakati nakuwa hapo Makadara hakuna mtu yote ananiangalia. Nahitajika damu, hakuna mtu yote anataka kuja kutolea damu mimi. Lakini Mungu alishuka, alinitumia kwa ajili yangu. Nimwache. Nataka nikwambie, namwambia mbele yenu kama vile namwambia kwa karibu, simwache. Ewe Tena namuona wivu. Tena namuona wivu. Anajua simba yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kama utaniacha mimi na unajua umetoka wapi? Ole wako. Mimi nimesema sisikize ya wanadamu. Mimi ndio.
Mimi hii akili iko hapa ndani.
Amen.
I'm always spiritual. Unaona cheka cheka, but I'm always telling you I'm spiritual always.
Amen.
Kuangalia kuna niongelesha mimi na nikajua kila kitu.
Amen.
Kucheka cheka tu mimi. Mimi kazi yangu kucheka, wanajua. Hao ndugu zangu wanajua, mimi kazi yangu kucheka. Me, I'm always smiling.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I love my dad. Na popote pale nitakapoenda ninajua huyu ndo babangu alinitoa hapa kwa mchanga, na pale mahali nimefika ni kwa sababu ya maombi yake. Leo ni mwache, alafu mimi naenda wapi?
Amen.
Naenda wapi? Si ninafunga hii ministry. Na tithe yangu kwake.
Amen.
Wewe yako unampelekea nani? Unapelekea tithe yako nani? Ni nani, mamako wa kiroho ama babako wa kiroho? Usipo tithe kwa hii madhabahu una tithe kuzimu. Magonjwa yanakuwa sehemu yako, mahangaiko yanakuwa sehemu yako.
Amen.
Kuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Hii stima imetucheza, hata nimemaliza, lakini sasa babangu anaongelesha kama hakuna stima jamani. Lakini unatuombea tupate generator, ikienda hivi tunafanya tu tia mara moja. Na kuanga rahisi. Maana mimi huwa napenda kunguruma, huwa nasema nataka ningurume kama babangu. Naambia nisimume sitaki kufanya kazi kike kike.
Amina, amina, amina.
Wanaambia dadi mimi wanaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba ukiona babangu amekuja kwa hii madhabahu inamaanisha mimi ni na mimi ni yule mtoto wake really. Mimi si yule kubambanya mahali. No, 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 amenizaa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amenitoa kwa Uislamu akanileta kwa Ukristo. Sijawahi enda kwa makanisa mengine, sijawahi enda kwa makanisa mengine. Pawa mpaka leo niko.
Amen.
Kwa hiyo mimi damu yake. Pigie Bwana makofi. Na kilicho ndani yake ndio maana miujiza mimi aliniombea nikapona wakati nimekata tamaa. Mimi nilikuja kafukuza mganga kwa nyumba, nikamwambia kama nikufa usiniache nikufe, kwani nini? Unajua Uislamu tu ni waganga tu, hakuna kitu kingine. Kaja kamfukuza, kama usimfukuze, nikamwambia no, no, no. Akwende zake. Kama nikufa mwacheni nikufe. Na ndio hiyo wiki hiyo hiyo ndipo nilikuwa hiyo hospitali kama jana, na ndio mganga kaja leo na kesho yake nikapelekwa crusade, na hiyo crusade niliyopelekwa pale mna leo, mimi ndio nilikuwa natafutwa.
Amen.
Alispendi kwa ajili yangu mimi, maana wale wote tuliokoka wote pale wote walipotea, lakini Mungu alikuwa amemtuma kwa ajili yangu. Yeye Mungu, yeye amekuwa Daudi, anitoe mimi kwa shida. Mungu amemtumia kama Musa anitoe kwa Farao. Sasa mtaniambia nini?
Hakuna.
Najivunia. Wewe kama hujivunii kuwa na mama kwa hii madhabahu, utajua mwenyewe. Mimi don't care. Mimi sitakushiriki wewe. Nimwambia nao ampozi. Yaani mimi niko hivi. Sasa nilisema huu mwaka ni wa kuangalia mbele, sio kuangalia huyu anasema nini, anasema nini. Univunje moyo mimi nikazi niache kazi ya Mungu, unataka nikufe nini?
Hapana.
Sitaki kufa tena mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa muda umeenda. Hata sijaombea imagine. Lakini niendelee. Kwa maombi tu, si kuhubiri, kuhubiri kumaliza. Pastor Juma nawe. Tupatie dakika 10 na sasa sitaombea watu. Mimi sitaombea watu. Good. Thank you, Daddy. That's why that. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo kuna watu wanatolewa mahali. Kuna watu Bwana Mungu ameshuka yuko mahali hapa, anataka kupigana na Wafilisti. Nataka nikwambie, yoyote ameweka limits katika maisha yako, siku ya leo lazima akuachilie. Yaani leo Wafilisti wahame. So unajua huwa mwingine Mungu anafunua kwamba kuna kikao, si huwa Mungu sometimes anafunua kwamba kuna kikao kimefanyika saa fulani, kuna kikao, kile kikao kina mkubwa wao, si ndio? Ile uchawi ule wa nitoegao mna wa chama, wao mnaita wa chama. Si unajua kuna mkubwa wao? Si mnajua kuna mkubwa? Sasa kama kuna mkubwa, hata wale wanaokuzunguka wao kuharibu maisha yako, wao huyo kuna Goliathi wao hapo katikati. Kwa hivyo lazima leo Bwana awapiganie. Lazima Mungu aondoe Goliathi afe. Haleluya. Eh? Wamisri waende, Farao na jeshi lako aende.
Watu wengine wana mashuhuda hapo, watu wanaogopa bishop kutoka hapa mbele. Na hivi ni kwanza hapa kwa mmecheza na hata nawashangaa. Sasa mnauliza kwani mna shida gani mimi? Mnaogopa babangu? Mimi simuogopi, namheshimu. Eh. Simuogopi, namheshimu. Simuogopi babangu, namheshimu. Baada mshuhudie Mungu wako na kitu shuhudia au tunaandika kwa deliverance sasa. Maana sasa leo sasa ingekuwa kushalipuka tayari sasa. Nimeboeka sana. Haki dadi sasa hivi kwa kumewaka moto sasa hivi mchana. Ila sitavunjika moyo. Mungu yuko hapa. Mungu amenipa sauti. Simama. Tena usimame na mguu mmoja. Jombe hivi hivi anointing inakuanga mingi.
Sorry, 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 kosa, kosa.
Wewe uko tayari? Nauliza wewe uko tayari? Yes. Are you ready? Yes. Wakati nguvu za Mungu zinapokushukia, wewe uko tayari Mungu akufungue? Have you prepared yourself to receive what God has prepared for you? Hello? Hello. Are we together? Yes. That is story. Wamama wanapenda story. Sijakwambia ushike chochote huko nyuma. Stop confusing me. Please. Nataka tuwe na nini moja. Nimesema tuwe na mkutano mmoja. Kama kuna mimba ya miezi 9 unaenda kuzaa leo, simama. Kutoka hapo unaenda kuzama uzae hapa. Kwa pamoja ama?
Njoo kwa basi tukidogo.
Funga macho, weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako. Wakati huu Bwana. Wakati huu Bwana. Najua ni mengi nimejihusisha nayo hiyo wiki nzima hii. Najua ni mengi. Kuna mengi Bwana nimekukosea. Kuna mengi Bwana nimekukosea. Kujua hata kutokujua. Ninatubu mchana wa leo. Ninatubu mchana wa leo. Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Nifute majina yangu. Nifute majina yangu. Katika kitabu cha mauti. Katika kitabu cha mauti. Niandike majina yangu. Niandike majina yangu. Katika kitabu cha uzima. Katika kitabu cha uzima. Katika kitabu cha uzima. Katika kitabu cha uzima. Mchana wa leo. Nimeokoka. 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 Oh, my para shaka ribasa. Oh, katara mayana zakaika. Leke saya ndo mariba sai katana. Marika shata raba borima saya maikana. Inda rabo sheke taya ni mariansa ya daye koteri na zia mali kide bazaya. Lesa kamba borino shanta yana ni matiki ya zaya maiti. Teikara moyonda masika maikara ibashela lebo kiana. Mika yanda saya naizai rika naisi naikana rika ika. Maria nanzai nia aiki naikia raisi anaizika naina ya iki. Rika rai naizia anaiki na naikia ria na zina nika anaikia. Ria naizai na ime ika naikina rika rai naizai na ina ya naikia izai naikina rika naikia. Nia naizai naikana ikiri naizi iria naikana ri naizai ikiri. Rikia anaisia anaikana rika naisia. Nia naisika na ine kia rika. Bwana anasema kwamba kuna familia tano katika madhabahu hii. Marika naisia na ine iki ya naisaya. Maria naisika na kina ria naisia. Nia akana nikira zainikia. Wanahangaika ndani ya hiyo hiyo anachokishika mikononi mwao hakikai. Marika na Isaya ni akia na zina ikana rika maisaya. Magonjwa ndiyo inaandama hiyo sehemu ya maisha yao. Kila wanachokiangalia asia amai kilikerazia. Wanapopata mshahara wanajikuta kwamba hiyo pesa inaenda hospitalini tu. Wakifika nyumbani mtoto ni mgonjwa, wakifika nyumbani mama ni mgonjwa, fedha hiyo inaenda hospitalini. Maina isa inari akini zaya. Na Bwana anasema ya kwamba yuko mahali hapa na yuko tayari kukuhudumia wewe. Ni nani niki nika maina isa ina nika rai na isia na nika rai ki na zana ina sia anairi kia na kina maikia rina zaya rina zaya rina zaya na isia rina zia ana ikina inia na zaya irinikia azi na nika nari aisi na ikana. Kuna familia maikina ri azi amairika maina Kuna watu wawili Bwana anasema ya kwamba ndani ya familia yenu mmewekewa kwamba msioe wala kuolewa. Hata wale waliolewa wako katika mandoa, lakini mahangaiko imejaa. Bwana majeshi anasema kwamba wakati wenu umefika, na Bwana anasema niko mahali hapa kuwahudumia, asema Bwana majeshi. Na Mungu anasema kwamba usemana, niko pamoja nawe. Maria isi anai na ika nika maisaya irimia asina inaika iri naisina ikana inaisia ikina naisi area naye ini zina ine kana ri aisia. Kuna mtu mahali hapa kuwa ananiambia kwamba kila anachokianzisha hakikamiliki, inapofika katikati kinaharibika. Na Bwana majeshi anasema ya kwamba wakati wa ukombozi wako umefika, asema Mungu wa majeshi. Ni mazaya inaikia na mkono wa Bwana Mungu unashuka juu yako sasa. Itaramazaya waina rima anta kuna rizia maisi na naikaraimazia marika nayo zina maishana. Na Bwana anasema kwamba usiogope, maana niko pamoja nawe, wakati wako kupigania umefika, asema Bwana majeshi. Haleluya. Rinazani kina isia naina isa idika ili kana isia irima sika na ikana isia na isia. Na Bwana anasema kwamba kama unabii uliotoka ni wa kwako, Mungu anasema usonge mbele kwa haraka, maana yuko tayari kuhudumia, asema Bwana majeshi. Na Bwana anatumia kwamba kuna ndoa tatu katika hii madhabahu, ni mahangaiko, malumbano, hakuna amani ndani ya hiyo ndoa. Na Mungu anasema kwamba anataka kurekebisha ndoa zenu, asema Bwana wa majeshi. Isi karina hii maika raina zi na ni anaikarikia nezia. Na Mungu anasema kwamba usiogope, maana wakati umefika. Naona Wafilisti hautaona tena maishani mwako, asema Bwana wa majeshi. Kama umesikia na unajua kwamba ni wewe, na Mungu anakushuhudia kwamba ni wewe, Mungu anasema usonge mbele huku ukapate maombi. Mungu asante ya Isaya ili anaisina inaisaya ili kana nika naizika na ile anaisia irina za na iki na ilia asi rimaisi arika na inikia. Na Bwana ananifunulia kwamba kuna mzee katika hii madhabahu, mke wako saa zote ni magonjwa, hauko naye pamoja mahali hapa, lakini Bwana majeshi anasema mahali yuko ni simu saa zote anaitisha fedha ni kwa ajili ya matibabu, na Bwana anasema kwamba yuko tayari ili kumfungua mahali yuko, na Bwana anasema kwamba utakapoombewa kwa ajili yake, Mungu wa mbinguni ataachilia uponyaji, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Isai maiki mairi anaisika na ina ikana riki anaisai na iria anaisi iria anaisika na ikina rika na ikena isai iria anaisika na ina ikina ikiria naisia ikana anaisai na ina iria sana ikina.
Maji kwa maji ya kunywa mwako. Maji ya kunywa mpata wapi maji ya kunywa? Nenda kachukue maji.
Mungu ananifunulia kwamba kuna mwanaume mahali katika hii madhabahu, kuna ugonjwa unamsumbua na anasema ni wasiri, hawezi sema, lakini Bwana wa majeshi anasema kwamba nimekuona, nimekuona. Na Mungu anasema kwamba anakusukuma usonge mbele, unajizuia maana hujui utasema nini. Na Bwana anajeshi anasema nimekuona, pita mbele, maana wakati wa uponyaji umefika, asema Bwana.
Nakupisha. Nikishabisha. Je, nikanya chekesha.